Wayahudi milioni 3 wanahamia Cyprus, lakini bado Mwajemi anataka kuwatumia makombora huko huko zawadi wakutane nazo. Sasa kwani mpango ni kuua Wayahudi au ni we nani Mpoki?
Kwani ulikuwa unaongea na nani Mwakilembe?
Ah, nishajisahau kumbe uko hewani bwana.
Unaongea na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Unasema Wayahudi wangapi wako hatarini kuuawa?
Milioni 3 sasa wamekimbilia Cyprus ambako uliniambia saa zile kuwa Mwajemi alipiga kombora huko Cyprus. Yaani anataka awafuate popote walipo. Sasa ni kisasi baada ya Marekani kuingilia au ni nini bwana?
Mwalimu, kuna kauli moja alizungumza jamaa mmoja hivi anayefahamika kama Benjamin Netanyahu ama Benjamin Netapaka, ambaye ndio kiongozi mwenye mamlaka na madaraka ya taifa teule la Mungu,
Au bibi. Mhm.
au tukimaanisha kwamba taifa la kishetani, kwa sababu taifa la Mungu haliwezi kujihusisha na mauaji ya watu wasiokuwa na hatia. Sasa Benjamin Netanyahu ambaye sasa hivi anaonja joto la jiwe, ambaye sasa hivi anapitia magumu, na aliwahi kukiri mwenyewe ya kwamba hali anayopitia ni ngumu kuliko kawaida, ndio aliyezungumza na kusema ya kwamba mpango wa Irani ni kutaka kuwaua Wayahudi wote kama ambavyo alivyofanya Adolf Hitler miaka ya nyuma.
Mm.
Lakini tufahamike ya kwamba kwa sababu ya mashambulizi mfululu, kwa sababu ya makombora mbalimbali ambayo yanaendelea katika ardhi ya Mungu, nikizungumzia Israeli, na itafahamika ya kwamba hata historia inatuambia kwamba Wayahudi walipokuwa wamemwacha Mwenyezi Mungu walipitia machungu. Nadhani hata hawa sasa hivi japo ni wa michongo, wamemwacha Mwenyezi Mungu wanapitia machungu. Sasa Wayahudi karibia milioni 3 kati ya no, si niseme Wayahudi, raia karibia milioni 3 kati ya raia milioni 9, basi ifahamike ya kwamba wanaikimbia nchi hiyo kwa spidi ama kwa mwendo wa usio wa kawaida, kwa sababu wamekwisha gundua kwamba usalama haupo tena baina yao. Hata kuna ambao wamekimbia Jordani, kuna ambao wamekimbilia hapo Misri, kuna ambao wamepata nafasi wameenda Ulaya, kuna ambao wamekimbilia upande wa kanchi kamoja, kanchi kazuri sana, nadhani kama kakisiwa fulani, kanchi kazuri sana kanaitwa Cyprus.
Mhm. Mm.
Na huko pia tunafahamu kwamba ni kama kuna vikambi kambi hivi vya kijeshi. Sasa juzi ninavyozungumza ni kwamba serikali hii ya Ayatollah Khamenei imevurugwa kweli kweli, imevurugwa kweli kweli. Sasa wakajaribu kufanya mashambulizi kushambulia ako kanchi, kwa sababu huko ndiko ambako raia wanakimbilia huko huko, na mwisho wa siku ni kwamba jaribio lile lilifanikiwa kuzimwa na baadhi ya ndege za kivita za Marekani ambazo zinaambaambaa katika ukanda huo wa Mashariki ya Kati. Lakini ifahamike ya kwamba bado ni kiputepute, bado ni mshike mshike, na kwa siku tu ya leo taarifa zinasema kwamba kuanzia asubuhi, kuanzia saa 10 mpaka hivi ninavyozungumza, serikali ya Irani haijachoka na haijaacha na haitaacha kuishambulia Israeli, nikimaanisha kwamba serikali ya Irani imefanya mashambulizi mfululu mpaka hivi ninavyozungumza ndani ya Israeli, na imefika hatua ni kwamba mifumo ya ulinzi ya taifa hilo la Mungu kama nyinyi mnavyoliita imefeli kufanya kazi kwa asilimia kubwa.
Mm.
Kwa hiyo makombora anatua tu kama anatua tu, lakini fahamu pia ya kwamba mwalimu, jamaa wangu mmoja yuko hapo hapo Tel Aviv, rafiki yangu yuko Tel Aviv amenitumia ujumbe na ananiambia ya kwamba kama hii ndo Irani, jiulize huyo naye niambia haya sio ni Mtanzania ambaye anaishi ndani ya Israeli,
Mm. Yuko Tel Aviv.
yuko Tel Aviv, ni Mtanzania ambaye anaishi ndani ya, yuko Tel Aviv, umenielewa eh?
Mhm.
Ameniambia leo ya kwamba kama hii ndo Irani, kama hii ndo Irani ambayo tunaizungumza, basi Irani wako mbali sana, Irani wako mbali sana sana kivita, kiteknolojia.
Eh. Eh.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Myahudi amkuti Irani kwa vyovyote wala kwa chochote
Mm. Mm.
kwenye swala zima la makombora. Usigune, unaguna nini? Unaguna nini? Mwenzako ana madude yanayotokea ardhini. Mwakilembe ana madude yanasafiri kilomita 2000.
Na nimesikia jana taarifa sema kwamba
Eh.
Irani amezindua makombora masafa marefu ambayo yatakuwa yanaweza kufika ndani ya Israeli ndani ya dakika mbili.
Nimeona hii taarifa.
Dakika mbili.
Eh.
Dakika mbili. Anasema hayo makombora tayari yameshazinduliwa, tayari yapo tayari hayo makombora. Si umeelewa?
Eh.
Sasa anasema makombora ya namna hiyo Ufaransa, Marekani na mataifa mengine ya magharibi ndio kwanza wapo kuyatengeneza, lakini Irani amekwisha yatengeneza, yanafanya kazi.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Sasa katika mazingira kama hayo, jamaa yangu ambaye yupo Israeli ananiambia kwamba kama hii ndio Irani hii ndio Irani hii, Mimi inapigwa kombora mpaka nchi, yaani ni mtetemeko.
Mhm. Eh. Mm-mm.
Na wamesema sasa hivi Iran inabadilisha mbinu, hawapigi makombora mfululu, wanapiga kombora moja baada ya lingine, lakini yanalenga target.
Eh. Mm-mm.
Yaani makombora hayaji ovyo ovyo, inapiga kombora moja baada, yaani inalenga target, lakini moja lakini la nguvu.
Eh.
Alizungumza Vladimir Putin kwa miaka ya nyuma, akasema kwamba unapopigana ngumi na adui yako, piga ngumi moja matata, piga ngumi moja matata, kuhakikisha kwamba hamki tena.
Aha. Eh.
Ndicho ambacho anakifanya, ndicho ambacho anakifanya Iran hivi ninavyozungumza. Kwa Mwakilembe, taarifa zimekuwa katika misingi namna hiyo, na tuwashukuru na tuwapongeze wadau wetu wote wa ukuu wa Mwafrika ambao wameendelea kumiminika kujiunga na sisi kwenye kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Basi na wengine ambao wako tayari basi wapige 0762 15 50 25. Lakini pia wafahamu kwamba kuna utaratibu wa kufuata ili kujiunga na kundi hilo la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.
Mm.
Mwalimu kauli amezungumza kiongozi mkuu, maana ndani ya Iran kuna rais alafu kuna Ayatola.
Eh.
Katiba ya Iran inasema kwamba Ayatola ndio kiongozi mkuu mwenye mamlaka, na Irani kwa ujumla yote iko chini ya vikosi vya mapinduzi vya IRGC ambao waliingia madarakani 979. Sawa, amesema ya kwamba huyu Marekani mashambulizi aliyokuwa wameyafanya hakuna kilichofanyika kwa sababu walikuwa wamehamisha kwa asilimia kubwa mifumo yao yote katika kinu cha nyuklia cha Fordo na kuhamishia sehemu isiyojulikana. Na taarifa zingine zinasema kwamba wametangaza leo Iran, wametangaza leo hii, wamesema kwamba tayari muda si mrefu, siku sio nyingi, wanazindua kinu kingine cha nyuklia katika eneo ambalo lisilojulikana, kwa sababu ifahamike ya kwamba Mwakilembe baada ya kupiga vile vinu vitatu, maana ni kwamba kumbe Iran wana akili kubwa, kumbe wana akili kubwa, na ndio maana yule ni Mwajemi,
Mm. Mhm. Eh. Eh, sio Mwarabu.
yule sio Mwarabu, ni Mwajemi. Na Mwakilembe anapotaka kudili na mzungu kumzidi akili, na ndio maana kila Mwafrika anapotaka kujitambua hawataki tujitambue.
Eh, eh.
Ndio maana kila Mwafrika anataka kuamka hawataki, wanataka Waafrika tuendelee kuwa wajinga, tuendelee kuwa mazumbukuku, tuendelee kuwa wapuuzi, ili waendelee kututawala.
Aha. Mm.
Sasa Mwajemi naye pia amefungua njia. Mwajemi amefungua njia kama alivyofungua Vladimir Putin. Tulizungumza Mwakilembe miaka miwili iliyopita.
Mm. Mm.
Miaka miwili iliyopita tulisema ya kwamba Vladimir Putin kawafungulia njia na wengine mfuate. Na cha ajabu ni kwamba mtu ambaye amefuata kikamilifu, amenyooka, sio mwingine basi ni taifa la Iran. Ametufungulia njia.
Mm.
Hakuna rangi anaacha kuona. Hivi tu majuzi walikuwa na mpango wao wa kishetani wa kuwahamisha watu wa Gaza. Mnawahamisha watu wa Gaza, mnawapeleka wapi?
Wapi huko?
Mnawahamisha watu wa Gaza, mnawapeleka wapi? Huko mnataka kuwapeleka, wanawazungusha mara huku mara kule, mara makombora. Leo
Eh.
hii karma kama karma haiwezi kuacha madeni yake nyuma.
Mm.
Karma kama karma.
Mm.
Leo hii hao Wayahudi ndio kwanza wao ndio wanahamahama, wao ndio wanahangaika, wanakimbia nchi.
Wanakimbia.
Ndugu yangu Saada anasema usiseme raia wa Israeli wanakimbia nchi yao.
Mhm.
Shahada ananiambia usiseme raia wa Israeli wanakimbia nchi yao, sema kwamba wale watu wanarudi walikotoka.
Tusemeje? Ehe. Ah.
Yaani sio kwamba wale raia wanakimbia nchi yao kwa sababu ya makombora, isipokuwa kwa sababu hali imekuwa mbaya, wanarudi walikotoka.
Aha. Mhm.
Si umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wa neno la Mungu, taarifa zimekaa katika misingi ya namna hiyo. Lakini Irani amesema kwamba mtu yoyote awe ni Mwakilembe awe ni Mpoki Buya
Eh, tena. Eh.
aliyefanikisha mpango wa Marekani kuishambulia vinu Irani na vinu vyake, mtu yoyote aliyeruhusu anga lake kupenya mpaka kwenye vinu vya nyuklia vya Irani, mtu yoyote aliyeshiriki, iwe ni kichawi iwe ni vipi, lazima atalipa gharama.
Sasa una okay, hapo hapo swali, atalipa gharama, na kwa maana kwamba ni nchi gani ambayo imefanikisha uingiaji wa ndege za Marekani katika anga la Irani? Iraki ipo, si ndio?
Siku mbili zilizopita mwalimu, itakumbukwa ya kwamba serikali ya Iraki imepeleka shtaka Umoja wa Kimataifa ikishtaki Israeli kwa kutumia anga lake,
Mm. Mm. Ndio.
Na pia vile vile yako mataifa ambayo hutumia kwa mfano vile vile ukienda kama Jordani, ukija upande wa Iraki, ukija upande wa Syria na maeneo mengine. Hivi majuzi hapa itakumbukwa kwamba Israeli ilikuwa inatumia baadhi ya maeneo katika milima ya Golani ili kwenda kushambulia Irani.
Mm.
Tumeelewa?
Mm.
Sasa kuna mataifa hapa katikati. Sasa utazungumzia Oman, utazungumzia labda Jordan, utazungumzia labda Syria, utazungumzia labda Iraki, utazungumzia ndio mataifa ambayo yapo karibu karibu. Lakini vile vile hizi ndege za kivita za B2 zimetokea katika nchi gani?
Mhm.
Kwa sababu hizi ndege za kivita sio kwamba zimetokea moja kwa moja Marekani.
Mhm.
Hapana. Hizi ndege za kivita zimetokea katika nchi kadha wa kadha hapo Mashariki ya Kati. Ufahamu ya kwamba huyu nyang'au Marekani ana kambi karibia 31 Mashariki ya Kati.
Eh, eh.
31. Sasa Iran amesema kwamba mtu yoyote aliyehusika kwa vyovyote vile lazima alipe gharama.
Mm.
Amezungumza ya haya huyu Ayatollah Khamenei, kiongozi mkuu mwenye mamlaka na madaraka juu ya watu wa Irani. Na mwalimu, ifahamike ya kwamba baada ya kipigo kuendelea, baada ya Trump kushambulia hivyo vinu vya nyuklia na nini, Trump amesema ya kwamba yeye kama yeye sasa hivi Israeli iko salama.
Mhm.
Yaani sasa hivi Israeli iko salama.
Mm.
Lakini vile vinu inasemekana vile vinu ni hamna kitu.
Hakukuwa na
Vile vinu hakukuwa na kitu. Maana kwamba Irani alikwisha jua kwamba wahuni watakuja hapa.
eh.
Irani alikwisha jua kwamba wahuni, ipo siku wahuni, watu wasiokuwa na akili timamu, ipo siku watakuja kuvamia hili eneo. Sio, umeelewa?
Mm. Mm.
Kwa vile vitu kumbe ni mtu havina kitu. Lakini Trump amesema kwamba yeye kama yeye sasa hivi Israeli iko salama.
Mm.
Usalama upi wakati Israeli inakuwa makombora?
Hapo sasa.
Usalama wa nani? Usalama uko wapi kwa Myahudi ambaye anakula makombora?
Mm.
Kwa Mwakilembe, ifahamike tu kwamba Trump ametishia kwamba ataifuta Irani.
Eh.
Ametishia Trump kwamba anakwenda kuifuta Irani
Isiwepo.
isiwepo kabisa, kwa sababu Irani inaendelea kuishambulia Israeli. Hivyo amesema nakwenda kuifuta Irani.
Na Trump ndio mtu ambaye aliaminika kuwa anakuja kuleta amani duniani.
Sasa amani ipi? Maana tatizo wenyewe hajapewa. Amani ipi? Vita vya Urusi na Ukraine ameshindwa kuleta amani.
Eh.
Amani ipi? Anajisikia Kongo hapo. Kongo ilivyo, siwezi kwamba eti nimesuluhisha mkataba wa Kongo. Kongo si wao ndio wamesababisha Kongo isitulie.
Eh.
Alisababisha Kongo isiwe na amani, si wao wenyewe wanamtumia nani ndugu yao huyo nani huyo Mhiba.
Mhm.
Kwa maana ni kwamba amani ipi ambayo Sudani vita vinaendelea hata wazungumzii. Kongo hata wazungumzii.
Mm.
Nenda Somalia hata wazungumzii. Nenda Gaza watu wanakufa, watu hawazungumzii. Amani ipi? Mpango wa Trump wa kuleta amani wa mwaka 2018 ndio ulikuwa mpango bora. Sasa hivi Trump amevurugwa akili, anataka eti kuifanya Marekani taifa kubwa lenye nguvu ulimwenguni. Mwisho wa siku
Eh.
wapinzani huwa hawaishi.
Ndio.
Wapinzani huwa hawafanyaje?
Hawaishi.
Hawaishi. Kwa Mwakilembe, kwa lugha nyepesi, hapo Mashariki ya Kati bado makombora yanaendelea na Myahudi anakula kichapo bado.
Mhm.
Sijajua Mwakilembe itakuwaje, sijajua Mwakilembe nini kinatokea, lakini bado Myahudi anakula kichapo. Kichapo sio cha kawaida bado.
Mm.
Tumeelewa?
Mm.
Yaani kipumu kipo pale pale. Sasa mwalimu, katika mazingira kama hayo unamsaidiaje Myahudi? Trump amechanganyikiwa mpaka anasema nataka kuifuta na nitaifuta Irani. Wamejaribu Wahiti kuifuta Irani, ilishindikana.
Mm.
Walijaribu Wagiriki miaka hiyo, ilishindikana.
Walijaribu Assyrians kuifuta Irani, ilishindikana. Walijaribu Chaldeans kuifuta Irani, ilishindikana. Walijaribu makabila mbalimbali kuifuta, Warumi kuifuta Irani, ilishindikana. Walijaribu Wahuni mbalimbali kuifuta, ilishindikana. Hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kuifuta Irani mpaka hivi ninavyozungumza, nikimaanisha kwamba Waajemi wanabaki kuwa Waajemi kama walivyo, na wale ni Waajemi kwa asili, hawana mwingiliano wowote.
Mm. Mm. Mm.
Mwalimu wa neno la Mungu, tukumbushe tu ndugu zetu, ili kubadilisha maarifa na taarifa, basi wasiache kupiga 0762 15 50 25 ili kujiunga na kundi la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Isipokuwa zipo taratibu chache tu ndogo ndogo ambazo zina kila Mtanzania anaweza kazi afodi. Mimi Mwakilembe ni kushukuru, lakini niko huku niliko ntokako ndiko niliko, isipokuwa tunatamani sana Mwakilembe vita hivi vingeisha tu, lakini sasa tutafanyaje mimi na wewe? Tuwaache wao wenyewe, kwa sababu mwisho wa siku wamemchokonoa mtu ambaye hakupaswa kuchokozwa. Yeye Myahudi, nani ambaye alimtuma? Nani alimtuma Myahudi kuishambulia Irani?
Mhm. Hapo sasa.
Ni kimuhemuhe gani kilimfanya Myahudi akaenda kushambulia Irani? Nani alikuwa amemtuma Myahudi kushambulia Irani?
Ehe. Aha.
Nini? Yani alikuwa na washo na nini? Ni pilipili gani aliyokuwa ameila Myahudi mpaka ikafika hatua anaenda kuishambulia Irani? Ni pilipili ipi hiyo Mwakilembe?
Eh.
Kwa maana ni kwamba anavuna kile alichokipanda.
Eh.
Na kwa Irani kwanza, Mwakilembe nimesahau kidogo, ndege za kivita Urusi na China, ndege hazichoki kuingia Irani, ndege hazichoki kuingia Irani.
Mm.
Maana ni kwamba ni ngoma jinogile Mwakilembe. Mimi nikushukuru bwana.
Asante sana.